Sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya kwenye taifa letu hili la Tanzania. Lakini pia nipongeze wizara ikiongozwa na waziri kaka yangu Mwigulu Nchemba kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita leo kwenye kuchangia katika maeneo matatu. Ikipendeza nitaanza na madini, lakini nitazungumzia kidogo biashara, lakini mwishoni nitazungumzia kilimo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze moja kwa moja kwa kuzungumza yafuatayo. Na kaka yangu Mwigulu Nchemba, naomba nisikize vizuri katika jambo ambalo naenda kulizungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Madini, sekta ya madini imepita kwenye mabonde, milima mpaka ilipofika sasa. Na kimsingi wachimbaji wadogo wadogo kwenye taifa hili, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa wameanza kuonekana kama ni watu ambao hawana mchango kwenye taifa hili. Lakini ukiangalia taarifa ya mwaka jana ya waziri wa madini, baada ya kukaa na viongozi na wachimbaji na wadau mbalimbali katika sekta ya madini, tulikaa na kujadili namna bora ya kuweza kurasimisha biashara hii ya madini, kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kuchangia mapato, waweze kuchangia mchango wao kwenye pato la taifa. Nakumbuka tulikubaliana baadhi ya mambo ikiwemo kuondolewa kwa VAT, lakini pia kuwajengea mazingira mazuri wachimbaji wadogo wadogo. Sasa leo kwenye hotuba hii nimeenda kuona hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya kodi imeanzishwa ambayo mchimbaji mdogo mdogo anapaswa kulipa ambayo ni 2%. Mheshimiwa Naibu Spika, ikumbuke ya kwamba waziri wa madini hapa alizungumza akasema mwanzoni sekta ya madini, Wizara ya Madini ilikuwa inakusanya takriban bilioni 200. Lakini baada ya kuweka mfumo mzuri na mazingira mazuri, mapato yalipanda kutoka bilioni 200 mpaka bilioni 500, na waliopandisha ni wachimbaji wadogo wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri ameeleza hapa, amekitaja kitengo cha GST kwamba tayari kimeweza kuperform 16% ya kufanya tafiti katika nchi hii. Na baada ya bajeti hii kupita, maana yake itaenda kutekeleza 96% katika kuhakikisha ya kwamba inaenda kufanya tafiti katika maeneo yote. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwa uchungu mkubwa kwamba kuna haja kubwa, na hii tumeendelea kushauri muda mrefu. Hii kitengo cha GST, kazi wanaofanya GST ni utafiti kama mganga wa kienyeji. Leo wachimbaji wadogo wadogo hawana uhakika na maeneo yao wanayochimba. Leo wachimbaji wadogo wadogo wanatumia ramli kuchimba madini haya. Lakini leo wachimbaji wadogo hawana msaada wowote ambao wanaweza wakapatiwa ili wajengewe mazingira mazuri ya uchimbaji. Lakini leo serikali na kaka yangu Mwigulu Nchemba tunaenda kuanza kufikiria kuongezea kodi, tena kodi yenyewe inakatwa kwenye mtaji na si faida ambao wanaipata. Leo unaweza ukafikiria uchimbaji ni rahisi, Mheshimiwa Naibu Spika. Uchimbaji ni mgumu mno, watu hawa wanapata tabu sana. Mheshimiwa kaka yangu waziri, ni kuombe sana, nendeni mkae muangalie vizuri 2% ya kodi hii ambayo imeanzishwa kwa mchimbaji mdogo mdogo inaenda kuua sekta ya madini. Sekta hii imetoka mbali, imeanza kujikwamua, sasa tunataka tuende kuiua. Leo hii tumepambana, Mheshimiwa Waziri amepambana kuhakikisha kwamba utoroshaji wa madini unakomeshwa. Watu walielewa kwa sababu ya mazingira mazuri. Tulishauri kodi ya royalty ipunguzwe, kodi mbalimbali za halmashauri ziondolewe. Lakini sambamba na hilo tulishauri pia tukasema katika 7% hiyo iliyowekwa, maana ya 6%, 4% iende serikali kuu, 2% ibaki kwenye halmashauri, na halmashauri ziweze kuondoa kodi hizo huko ili kuwarahisishia wachimbaji wadogo wadogo hawa waweze kuchimba kwa urahisi zaidi na kwa faida. Leo hii mchimbaji mdogo mdogo hana eneo la kuchimba. Leo tunazungumzia leseni nyingi zimekamatwa na watu makampuni makubwa hawana sehemu za kuchimba. Leo hii mchimbaji mdogo mdogo huyu anaenda kuwekewa kodi tena nyingine. Nikuombe kaka yangu, sekta hii ya madini, wachimbaji hawa wadogo wadogo ndio wanachangia kwa sasa pato kubwa. Na mimi niseme Naibu Spika, katika sekta ambayo ilipaswa kuchangia 70% katika nchi hii ilikuwa ni sekta ya madini. Leo tunazungumzia 10% tu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Naibu Spika, nataka kumpa taarifa tu mchangiaji anayeendelea kuchangia Mheshimiwa Idi Kassim. Kwa kweli Katika sekta ya madini ndo inapaswa kuangaliwa kwa umakini, maana mpaka sasa hivi wabunge tunaotoka kwenye maeneo ya madini kuna kero kubwa, hizi tozo nyingi mno, service levy pamoja na mambo mengine mengi, ikiwemo hawa watu wa GST wanapofuatwa na wachimbaji wadogo huwa ni ngumu sana hata kuwachukua kuwapeleka site kwenda kupima kwenye maeneo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Idi.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa hiyo na niendelee kusema tu kwamba tumeshauri kama tuna kampuni ya STAMICO ambayo tunaiwezesha kila mwaka, serikali inaipatia bajeti, kwa nini sasa kitengo cha GST kisivunjwe kikawa ni tawi la STAMICO? Kwa sababu STAMICO wana mitambo, GST hawana mitambo, wanafanya utafiti gani? Kwa nini GST wasiwe tawi la STAMICO ambao kampuni kila mwaka tunatengea fedha? Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu nendeni mkakae muangalie namna gani ya kuboresha sekta hii. Leo hii tunapozungumzia migodi mikubwa, tunataja migodi ya North Mara, tunataja migodi ya Bulyanhulu, GGM. Lakini STAMICO ambayo ni kampuni yetu sisi wenyewe serikali haionekani. Kwa nini tusiende kuijengea uwezo hii kampuni yetu na yenyewe iweze kuperform vizuri? Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba kuna kodi hapa imeanzishwa na masharti yametolewa kwamba kwa yoyote yule atakayeenda kuuza dhahabu kwenye refinery atalipa 4%, na kwa yoyote yule ambaye atakauza nje ya refinery atalipa 7%. Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba hapa hamjapunguza, mmeongeza. Mchimbaji mdogo mdogo badala ya kulipa 7% aliyekuwa anaenda kulipa sasa anaenda kulipa 9.3%. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, tulishauri tukasema tunatambua uanzishwaji wa refinery ni hatua nzuri, lakini kwa nini serikali isilete hapa tukaweka sheria ya kwamba dhahabu yetu tunayochakata hapa Tanzania isisafirishwe nje ya nchi mpaka iwe imesafishwa kwa 99%? Lakini tunaposema kwamba watu wote watakwenda kuuzia kwenye refinery watauza kwa 4% na watakaouza nje ya masoko watauza 7%, maana yake ni nini? Maana yake tunaenda kuwaua madila, tunaenda kuua masoko yetu ambayo tumetumia gharama kubwa kuyatengeneza. Niombe Mheshimiwa Waziri, nendeni mkakae kufanya mabadiliko kwenye hili jambo. Ni kwamba tunaenda kuongeza wizi wa dhahabu na dhahabu zitaibiwa kweli kweli. Lakini pia tusiwapangie wapi pa kuuza. Tunafahamu uanzishwaji wa refinery hizi ni kutoa service ya kusafisha na sio kununua na kuuza. Kama wao wanataka kuuza, wekeni fair competition kwamba watu wote wanunue kwa 4%, lakini dhahabu itakayosafirishwa nje ya nchi isiende ikiwa mpaka iwe na 99%. Maana yake ni nini? Hawa madila nao watanunua dhahabu ile, lakini pia watapeleka kwenye refinery hizo ili ziweze kusafishwa na serikali itapata mapato yake. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naomba unielewe sana. Wachimbaji hawa wanapitia mazingira magumu mno. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe chonde chonde watu hawa katika kodi hizi mbalimbali. Leo tunahangaika hapa, ukisema Mheshimiwa Naibu Spika, leo mchimbaji mdogo mdogo kodi anazolipa, kwanza analipa ushuru wa shamba, service royalty analipa mara mbili. Akichimba mawe yake kama ni mifuko 100 anakatwa 7%. Akitoka hapo akienda kwenye planti anakatwa 7%. Leo hii tena mnataka kumwekea 2%. Bado kuna ushuru wa shamba, bado kuna ushuru wa karasha, bado kuna ushuru wa mwaro, bado kuna ushuru wa kijiji. Huyu mchimbaji mdogo mdogo anapata wapi faida, Mheshimiwa Waziri? Sekta hii mnaenda kuiua kama hamtachukua hatua za haraka. Sekta hii ni sekta ambayo inatakiwa ichangie pato hili la taifa, isizidi chini ya 75% kama itajengewa uwezo. Tuiunge mkono wizara hii, tuondoe kodi ambazo zinamchelewesha mchimbaji mdogo mdogo ili naye aweze kuendelea kuchimba. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa niende kuzungumzia swala zima la biashara. Mheshimiwa Waziri, mimi nimefanikiwa kuwa kidogo kwenye biashara, nimeingia. Mazingira ya biashara, Mheshimiwa Waziri, ni magumu sana kwa sasa, na hasa kwa hiki ambacho kinaendelea, Mheshimiwa Waziri, kama tusipochukua hatua. Mheshimiwa mbunge mwenzangu kaelezea hapa, haya tunayozungumza ni mazuri, lakini utekelezaji wake kama utaenda tofauti, maana yake tunaenda kuwaumiza sana wafanyabiashara. Wanalia, Mheshimiwa Waziri. Leo hii utaona tumezuia, tunataka kwenda kupunguza 4%, 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, 10% kwa walemavu. Nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, fedha hizi wote wafanyabiashara, na hapa ndipo tunapokosea Mheshimiwa Waziri, naomba tutafute definition ya nani machinga. Tatizo kubwa hapa lililopo, tunatakiwa tuelewe hivi machinga ni nani? Machinga ni yule anayepanga barabarani, machinga ni yule anayetembea, au machinga ni nani? Leo hii utaona kupitia fursa iliyopo makampuni mbalimbali, umeona watu leo wanaweza kuorganize wenyewe wakasafiri nje ya nchi kwenda kununua mzigo wakaleta. Lakini leo hii hebu angalia, mtu anaenda anakopa benki fedha, na mabenki haya nikwambie Mheshimiwa Waziri, Kazi kubwa ya mabenki katika taifa hili, Mheshimiwa Waziri, si kumtengeneza mtu, ni kummaliza mtu kabisa. Hakuna benki, hakuna mfanyabiashara ambaye amefaidika kupitia na mabenki. Interest rate ya mkopo kwenye mabenki yetu ni kubwa mno. Leo hii mtu anakopa milioni 500 mathalan, anataka asafiri kwenda kununua nje. Leo hii kwa nini kusiwe na period time ya mtu anapokopa walau apewe mwezi mmoja hivi? Huyu machinga ambaye amekuwa, mfanyabiashara ambaye amekuwa naye anataka kwenda kusafiri kuleta mzigo kutoka nje. Leo hii anapewa mkopo leo, na mkopo ule unakatwa na kodi mbalimbali mule, unabakia kidogo, lakini pia anatakiwa siku ikiwekwa tu hela kwenye account ndipo makato yanaanza.
Asante Mheshimiwa Idi Kengele ya pili. Mheshimiwa.